Waebrania 4 kuanzia mstari wa kwanza. Waebrania 4 kuanzia mstari wa kwanza. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile ilivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo hapa nataka ufanye nini? Uliweke kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo naomba uliweke kwa akili yako, sababu litakusaidia katika kiroho. Biblia inasema, tukiangalia mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa huyu Paulo anasemaje? Yaani anasema hawa watu wamehubiriwa habari njema, lakini ile habari njema walihubiriwa haikushikamana na imani ambayo iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unasikiza wimbo, lakini ule wimbo hakuna kitu unafikiria kuihusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo unaweza ukasikia, lakini hata roho yako haijashikamana na ule wimbo. Na kuna wimbo mwingine unaweza sikia, usikie ni kama ule wimbo ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa waliosikia habari njema, ile habari njema walikuwa wanasikia tu kama matangazo. Na hata sasa vile tunahubiri habari njema, kuna watu wakisikia wanajua tu fulani ni mhubiri, na yeye kila anahubiri hawakitaki. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama watu wangekuwa wanashikamana na mahubiri ya habari njema, wangekuwa wanaitafuta mchana kutwa na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile yale mahubiri ni desturi tu, mtu anahubiri, lakini ndani ya roho hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasemekana asije mmoja wetu akaiko, sababu sisi wote tumehubiriwa habari njema, lakini wale waliotangulia kuhubiriwa habari njema, ile habari njema haikushikamana na imani iliyoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Ndio maana unaweza kuta mtu ako kanisani anahubiriwa habari njema, anahubiriwa matendo makuu ya Mungu, lakini akitoka kanisani anaenda kwa mganga, sababu kila alihubiriwa hakijashikamana na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana?
Sasa na kitu chenye unahubiriwa kisishikamane na imani yako, huwa kuna shida moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Jumapili niliwaambia kuna mtu anakuja kwa maombi na anajua vile Mungu anafaa kumsaidia. Hataki Mungu amsaidie, anataka Mungu, kuna design ambayo anataka Mungu amsaidie. Kwa hivyo yale maombi ambayo anaombewa hayajashikamana na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukija kuombewa lazima maombi nitakayo kuombea lazima ishikamane na imani yako, ndio muujiza utendeke. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa utakuta sasa mimi ninaomba upokee uponyaji. Tuseme kwa mfano, kuna mtumishi mmoja hapa kwa Biblia anaitwa Naaman. Naaman alipotoka nyumbani alikuwa anajua vile nimebeba sadaka, vile nimebeba mifugo, vile nimebeba zawadi, sasa Eliya atasikia niko nje, jemedari mzima wa nchi fulani atatoka nje na kuja kunilaki na kuniguzaguza mikono mahali kuna ugonjwa na nipokee uponyaji. Kwa hivyo yeye ametoka nyumbani kama ameshajipangia vile anafaa kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ametoka nyumbani vile anafaa kufanyiwa, lakini alipofika kwa Eliya, hata Eliya hakutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alituma tu Gehazi akamwambia, enda mwambie aenda aoge Yordani mara 7. Yule akaghadhabika akasema, mimi nilifikiri atatoka na kuniguza mikono na kuniponya haraka. Mimi mtu mkubwa kama mimi, jemedari mzima, jeshi, mtu hata kuniona hata hajaniona, hata mimi sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Saila alikasirika, anataka kurudi, kukatokea tu neema ya mjakazi. Akasema, Bwana wangu, kama huyu mtu angekwambia umpe mali zako zote ungefanyaje? Lakini saa hii amekwambia tu enda oga. Si uende tu uoge, kwani kuna shida gani? Kwani kuoga kuna gharama gani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaenda akaoga. Baada ya kuoga akawa msafi, sababu kile Eliya alimwambia hakikushikamana na imani yake. Kama hangekuwa na hao watumishi wake hangepata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa hapa unajua tunahubiriwa habari njema, na ile habari njema tunahubiriwa haijashikamana na imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaweza nikakuhubiria kitu ambacho hakijashikamana na imani yako. Kwa hiyo utakuta ukikataa, unakuta hautafanikiwa. Hata ninene baraka hautabarikiwa, sababu imani yako iko tofauti na kile ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta makanisa mengi unasikia nimeona baraka, nimeona magari, nimeona nini. Unakuta mwaka mzima hakuna mtu amenunua gari huo mwaka. Na walitangaza huu mwaka naona magari, lakini huo mwaka hakuna mwenye amenunua gari. Kwa hiyo haya maneno ya mtumishi ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kila alikuwa anasema hakuna hata mmoja alishikamana na kile mtumishi anasema. Imani yake ilikuwa kwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija hapa na kuuliza swali la kwanza, wewe dada unataka Mungu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama wewe, sasa chenye utatamka ndio kwanza tutajadiliana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunajadiliana, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua watu wengi wanashindwa, mbona mtumishi umeniuliza hivi?
Ninakuuliza ili imani yangu ishikamane na imani yako, tuombee kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi enda Mombasa na Nairobi wakati mmoja. Kinawezekana? Sasa mimi nimekushika mkono, nataka nikupeleke Nairobi na wewe umefika. Sasa unajua tukitoka hapa tunafika Voi. Hapo ndio sasa tunatangaza msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mombasa ama ni Nairobi?
Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Na sasa unajua watu wameshaharibu katika ulimwengu wa kiroho, alafu wanasema tu ninaamini Mungu atatenda kwa wakati wake. Wewe unataka kwenda Nairobi, mimi nataka tuende Mombasa. Tutafika wapi? Na nimeshika mkono. Sasa mimi ukilegea kidogo na kuvuta. Sasa wewe ukipata nguvu na mimi nilegee kidogo unanivuta. Sasa tutakaa hapo, hakuna kufika Nairobi na hakuna kufika Mombasa. Sasa utakuta muujiza wako utasimama hapo hapo. Hautapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwingine yule tulikuwa naye hapa akasema mume wangu amenikosesha, mume wangu hata sitaki kurudi kwa hiyo nyumba. Sasa unajua mimi kama mtumishi ningemwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mtumishi ningemwambiaje? Usirudi kabisa, nitakutafutia mume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikukubaliana na kila amesema. Bwana Yesu asifiwe. Chenye mimi nilimwambia, kitu cha kwanza ujue, ili utoke kwa ndoa kuna maroho yamekutoa kwenye ndoa. Na sasa kwa vile umeingia kwa maombi, yule mume omba msamaha kwa Mungu amsamehe, ajue chenye anafanya. Na wewe uanze kujiombea yale maroho ambayo hayataki uolewe yaondoke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ile unaomba usiweke akili yako kwa mume wako. Kama anakuhitaji atapiga simu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko alikuwa ameniambia hata hiyo nyumba sikanyagi, lakini saa hii ako kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ningempa mume mwingine alafu Bwana mapepo imwachilie aanze kutafuta mume wake, mke wake, ingekuwaje? Breki ya kwanza kwa mtumishi, nasikia mke wangu alipitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata unapokuja ukiniambia unataka kuolewa, sasa mimi niliuliza yule dada, sawa, unaacha mume wako sababu ako na mpango wa kando. Kwa hiyo wewe ukiolewa utakuwa uko na mpango wa kando ama utakuwaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hiyo vitu vile vile vinaenda. Sasa utakuta kama wewe ni mtumishi ambaye haujielewi, itabidi huyu mwanamke umpe mke, umpe mume aolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile unampa mume aolewe, sasa ile utakemea maroho ambayo inasababisha huyu mwanamke asikae kwa ndoa. Sasa ile maroho inamwachilia, na mume alikuwa yule wa kwanza anaachiliwa, anaanza kumtafuta mke wake, anakuja anaharibu harusi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana hapo? Sababu najua alipokuja dada, nini kule, ule mume amenikosesha, mume amefanya, mume amefanya. Wewe na wewe ukiangalia, mimi nilikwambia ukitaka kutatua shida lazima ujiweke kwenye hiyo shida. Na usijiweke mahali pazuri, jiweke mahali pabaya, ndio utatatua hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa utakuta kwa vile umeombea huyu mwanadada, maroho ambayo inasababisha anatoka kwa ndoa, maroho inaachiliwa, dada anakuwa huru. Akishakuwa huru, yule mume wa kwanza ana mapepo na muachilia, anaanza kutafuta mke wake. Akija anakuta kwa harusi watoto wake ndio umeweka best, sio wanaita best nani? Watoto wadogo wale wanawatangulia, flower girls na flower boys. Sasa ile mtoto anaona baba yake anatupa maua, baba, daddy, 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 kwa harusi.
Harusi itaendelea.
Iendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua saa ile maroho itaachilia mume, mume ataanza, kumbe nilikosa, hebu niende niombe msamaha. Anakuta harusi inaendelea, watoto wake ndio flower girls na flower boys. Sasa wanaanza miziki, unasema zunguka, niliona zunguka ndio wanaweka sana. Zunguka, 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 mtoto ainue macho waone baba yao, ni kutupa tu maua huko na kukimbia tati tati tati.
Wanaenda kwa dadii.
Eh?
Wanaenda.
Sababu unajua yale maroho ilisababisha utoke kwa ndoa, ndio inasababisha sasa au mume aanze kukutafuta, sababu yale maroho yamekemewa, yameondoka. Sasa uko huru, sasa ndoa yako ya halali ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nimwambie, ukiomba toa mawazo yako kwa mume wako kabisa. Sababu unajua ukiomba unasema na lile li mwanaume silitaki. Ukiomba unasema na lile li mwanaume silitaki. Ukitaka kuomba na lile li mwanaume silitaki. Sasa utakuwa unashindia hapo, hakuna kitu utaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila mtumishi anakuombea hakijashikamana na imani yako. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa hapo nasema fungua ndoa ya dada, na wewe unasema rohoni ndoa ipi? Halafu niambie kile ninaomba kitafanyika.
Hakuna akifanyike.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu kile ninaomba hakijashikamana na imani yako. Sasa mimi nasema fungua ndoa ya dada, ndoa wewe sasa wewe ndoa ipi?
Ndoa ipi?
Huyu mtumishi anajua ile kenye anaongea.
Hajui. Mwanaume yupi huyo?
Yupi?
Nirudi kwake mimi.
Yule namjua. Mimi ndio namjua, nimekaa naye. Sasa unajua mtumishi anaendelea, wewe ndoa zifunguke, ndoa na wewe hapo kwa mkutano kako. Huyu mtumishi anajua ile ndoa mimi naijua. Ile familia yote paka mashemeji na wajua. Huyu mtumishi anajua chenye anasema huyu.
Hajui tena.
Kwa hiyo yale maombi hautayapokea.
Upokee.
Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha chenye ninaomba hakijashikamana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unasikia sisi wote tumehubiriwa habari njema. Na wale waliotangulia kuhubiriwa habari njema walipata habari njema, lakini haikushikamana na imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu imani ya Eldoro inajua mahali superpower itakanyaga, lazima kitu kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo huwezi badilisha, sababu wameshaona kitu ikifanyika. Kwa hiyo wanajua vile superpower imekuja, kitu kitafanyika. Sasa wao ndio wana boost imani yetu kitu kifanyike, sababu waliona ikifanyika. Na huwezi badilisha hiyo, iko ndani. Biblia inasemaje? Hebu nirudie huo mstari. Kwa maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme, unajua mimi ninahubiri na sijui imani ndani yako inasemaje. Sasa hao wamehubiriwa, lakini chenye wanahubiriwa hakijashikamana na imani ndani yao. Kwa hiyo mwenye anahubiri ni kama anapigia mbuzi gitaa ambayo haiwezi cheza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikia sisi wote tumehubiriwa, lakini chenye tumehubiriwa kinafaa kishikamane na imani iliyoko ndani yetu. Tukiambiwa Mungu anaweza, wewe uende uangalie useme ni kweli huyu Mungu anaweza.
Anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana nimesema sasa saa ile ninaomba, ninatakana kile ninaomba wewe mwenyewe ukipokee kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu usipokipokea utasema sasa ni sababu chenye ninaongea hakijashikamana na imani ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Napiga tu kelele bure. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima maombi, lazima imani yako ijue Mungu ana uwezo gani katika hayo maombi unaomba. Na yule mtumishi umeenda kuombee, unajua kabisa kenye atasema kiko sawa mbele za Mungu. Sasa hapo ndio muujiza utatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe ujichunguze, imani ndani yako inaamini nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ndani yako imeamini nini? Sababu chenye kinaombewa lazima kishikamane na imani yako. Kisiposhikamana na imani yako, chenye kitasemwa hakitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukija lazima nijue unataka kuombea nini, na hata kama nitakutoa, sitakutoa tu, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Yule mwingine nilimuuliza swali, huyu mume mlikosana? Tulikosana na tukaachana. Mtoto ako wapi? Huwa anakuja kumchukua, anaenda naye kwake, halafu anarudi.
Anarudisha.
Na saa ile huyu mume anakuja, anakuambia nini kuhusu wewe na yeye? Anasema hakuna. Yeye akija tu anasema nataka mtoto, naosha mtoto, nampa, anaenda naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nilimuuliza swali hilo sababu aliniambia aje nimuombee, Mungu amempa ubavu wake, anataka kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi mimi siwezi omba. Bwana Yesu asifiwe. Ili niombe lazima nijue huku kwanza kuna nini, ndio nianze kuomba ubavu wa pili. Sababu ulikuwa na ubavu wa kwanza ukapata mtoto, sasa unatafuta ubavu wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sasa unajua aliponiambia kwamba nimuombee amepata ubavu, mtu wa kumuoa na ako serious. Sasa unajua mimi ikabidi unajua siwezi mwambia sikuombei. Yeye ameamini nikimuombea hiyo ndoa itakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kitu cha kwanza, habari ya kuolewa na kuoa toa kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Tena nimwambia ukitaka maisha yako yawe sawa, habari ya kuoa na kuolewa toa kwa akili yako. Sasa nifanye kwani hutaki niolewe? Nisema kuolewa ni lazima utaolewa, lakini kama umeweka kwa akili hautaolewa, ndoa yako itakuwa na vurugu tu. Unasemaje mtumishi? Na kitu cha kwanza, mtihani wa kwanza ni wewe ujitrain, utoe mawazo yako katika, uone katika mawazo imetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sikutaka sasa, yeye anataka nimuombee, amepata ubavu, na ninajua kabisa huyu baba mtoto kuna kitu hapa. Sasa nikimwambia arudi kwa huyu baba mtoto hatakubali, sababu tayari amepata mtu mwingine, labda akiingia kwa nyumba anapiga shopping. Halo, akiingia kwa nyumba anapiga shopping ambayo shopping mume wake hajawahi fanya, na hajui shopping ni mkopo ama ni pesa ya mshahara. Unajua unaweza fanyiwa shopping siku za kwanza kwanza useme bas, hasa mume ndio huyu. Halo, akija kwa nyumba shopping ya wiki nzima anamaliza miezi mitatu. Akija tena shopping ya wiki nzima unasema bas, huyu ndio mume anajua kupiga shopping. Enda kwa nyumba uone, kumbe umekula mikopo ndiye atalipa deni. Halo, mimi ni mtumishi na nimeona vitu vingi vikitendeka. Unaona, kwa vile dada alisema lazima aolewe na harusi, Bwana anaenda anakopa pesa, anafanya ile harusi. Sasa unaingia kwa ndoa, unalala njaa mpaka mkopo uishe. Hello. Sasa unajua mume wangu ile harusi, sasa mimi nikope mkopo nifanye harusi. Hello. Sasa tukishakuja kwa nyumba tunalala njaa, tunalipa harusi yenye hata hakuna kitu. Ndio maana wengi wanaachana. Yeye aliona vile harusi ni kubwa, akiingia kwa nyumba ni mandazi na chapati na mikate na pilau. Akiingia hata uji kunywa ni shida, na harusi ilikuwa nzuri. Picha akiziona anakumbukia kila alikula kwa harusi. Lakini hapo kwa nyumba anaambiwa aende Kibambara alime, na hajawahi vuka mdando.
Akaleta chakula. Kandizi.
Halo? Hajawahi vuka mdando.
Akaleta.
Anaambiwa twende tuoteshe maharage Kibambara.
Alafu tukate ndizi.
Halo? Huyu atakaa kwa hiyo ndoa?
Akai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua yeye aliolewa na harusi kubwa, sababu aliambiwa kwamba itakana harusi. Na akajua sasa kwa vile lazima niolewe na harusi. Wengine harusi zao unakuta mume hajagharimika ile harusi. Sisi ndio tumechanga. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni vipi? Kwa hiyo kwa vile sisi ndio tumechanga, haoni ule uzito wa kuachana sababu hajagharamika. Anataka akioa mwingine tena tutamchangia aoe bibi wa pili.
Hivyo.
Tena sisi unakuta mtumishi amesimama, yule mke alimsumbua kijanangu sana, wacha aoe huyu, wacha ule aende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa sababu amekosa mikate.
Tunaelewana?
Amen.
Halafu wanamchangia tena, anafanya harusi ya pili. Halo. Ama huyu amefanya harusi wameachana, huyu mwanaume ataoa mwingine bila harusi waendelee na maisha. Yule mwingine aenda aolewe bila harusi waendelee na maisha. Hii harusi walifanyia nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile walikuwa wakifanya hakikushikamana na imani yao. Sasa walikuwa wanafanya tu kufurahisha ulimwengu, lakini ndani yao kulikuwa na kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengi wanapoolewa unakuta huyu anapotaka kuoa ako na wasichana ambao wanataka na walikuwa na imani kwamba tutaolewa.
Na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu anapoolewa ako na wanaume ambao wanajua kabisa huyu nitamuoa. Sasa huyu anafanya selection, anaangalia, anasema sasa nimchukue huyu ama huyu, huyu ama huyu, huyu ama huyu. Huyu naona ako serious na amenipa 1000. Huyu naona ndio mzuri kidogo, wacha niende na huyu. Sasa anaamua kwenda kwa huyu. Sasa anaolewa, anakaa kwa ndoa miaka miwili mitatu, anaangalia yule aliyemkataa maisha yake ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkikosana kwa nyumba, anaanza, ningejua ningeolewa na fulani,
Ningejua ningeenda hivyo hivyo.
ningejua ningeolewa na fulani.
Na fulani.
Naona fulani ako na kazi, ako na maisha yake mazuri, ningejua ningeolewa na yeye. Huyu nani huyu?
Kuliko kuolewa na huyu mtu.
Lakini kipindi kile ungeambiwa olewa na huyu, hungekubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kabla hujafanya jambo lolote, omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujafanya jambo lolote, omba. Ambia Mungu, mimi ni mwanadamu, akili zangu ni mbaya, zinaamua mambo mabaya, naomba unielekeze kuamua hili hapo mbele uwe unanisaidia, sababu ni wewe umenielekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Lakini sasa ukiambiwa kitu ambacho hakijashikamana na imani iliyoko ndani yako, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Lazima chenye unaomba kiwe kimeshikamana na imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Nafikiri kuna siku hapa nilifundisha kuhusu mambo ya imani hapa, kwamba unasema ni wewe na akili yako inakwambia mtumishi hajafika.
Hajafika.
Sasa hiyo ndiyo itakana iamini, hiyo yenye nasema mtumishi hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kanisani tunaonaje? Tunaona dada anasifu vizuri, ni wewe, ni wewe Bwana. Lakini huyu dada yule anafaa kuimba anasema mtumishi hajafika.
Hajafika.
Wacha niabudishe, wacha niongeze wimbo mwingine mtumishi afike. Wacha niongeze wimbo mwingine mtumishi afike. Sasa hiyo huyu haombi wala haimbi.
Haimbi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni sawa na cheani na kuongea chenye hakiko ndani yako. Sijui nimeeleweka hapo eh? Yaani unaongea na kile hakiko ndani yako, sababu kile kiko ndani yako kinaangalia mtumishi hajafika, na kile kiko nje ndio tunaona kinaomba. Sasa kile kiko ndani yako kisiposhikamana na kile kiko nje, zile nyimbo unaimba hazitakuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Wacha niulize swali. Wale walikuwa naimba, ulisikia nguvu ya maombi ikishuka? Wale walikuwa kwa sherehe, ulisikia nguvu ya maombi ikishuka? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua unaangalia wenye wanaimba wako vipi, wenye wanaomba wako vipi. Sasa unajua imani yako inakwambia sasa hawa si waende kanisani waimbie kanisani.
Wanafanya.
Sasa kwa hiyo hautashikamana na nyimbo zao muendelee kuimba na wao, sababu vile unawaona imani yako haijashikamana na wao.
Haiko.
Hata waimbe vizuri, ile state tu umewaona, imani yako haijashikamana na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Na ndio maana niliwaambia, ukiona mtu ameokoka, unajua wokovu ni siri, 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 hata mimi siwezi nikaeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni siri ambao hata mimi siwezi nikaeleza. Sababu mtu atakwambia nimeokoka na chenye anafikiria hafikirii kama mwokovu. Na mimi kama mchungaji siwezi jua unafikiria nini, labda nionyeshwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta wokovu ni siri, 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 siri kubwa sana. Mtu anakuambia nimeokoka, nampenda Yesu, nalala na Yesu, naamka na Yesu, ananipa chakula, ananipa nini, lakini ukikutana na yeye chenye anafanya na chenye alikuwa anasema, unasema jamani, huyu si ndio yule alisema ameokoka?
Wokovu ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua chenye anaongea hakijashikamana na imani yake. Mwingine aliniambia, jamani mtumishi, wewe unakemea tu waganga na wachawi. Unajua Mungu anasaidia yule anajisaidia. Nikamuuliza ule mstari uko wapi na mimi nisome. Ati Mungu anasaidia yule anajisaidia. Hii Eldoro naye inachanganya watu.
Kuna.
Eh?
Kuna.
Hata nyinyi mnajua Mungu anasaidia yule anajisaidia.
Na huo msemo wa kusema hivyo, jisaidie na Mungu akusaidie.
Eh? Mbona wale wanakufa hawajajisaidia na wamekimbia hospitalini? Hawajajisaidia na wamekimbia kwa waganga.
Na hospitali inasaidia.
Mbona Mungu hajawasaidia? Kama Mungu kana anasaidia yule anajisaidia. Hii Eldoro waache upuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Unajua wale ambao wanaona uchawi unafanya kazi, unajua, wacha nikupe mfano. Kwa nini uchawi ufanye kazi? Kwa nini uganga ufanye kazi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amerogwa ili afe, na Mungu amejua kabisa huyu mtu wakati wake wa kufa hakuna,
Bado.
bado muda wake wa kufa bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtu ambaye muda wake wa kufa bado hajaokoka, na Mungu anataka kumuokoa asife. Sasa ndio utakuta mtu kama huyu ameenda kwa mganga amepona, halafu ataanza kusema watumishi wa siku hizi Nikikutana na wewe ugonjwa ule nakurudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ukiniita mtumishi wa siku hizi, nauliza Mungu, mimi ni wa siku hizi ama mimi ni wa kitambo? Ama mimi niko upande gani?
Ni wa zamani.
Halo, hata sikuulizi jambo, wewe una shida. Sababu chenye ninataka Mungu wangu apishane na majini yao. Halo. Chenye ninataka ni Mungu wangu apishane na majini yao. Sasa kama wanaweza jigamba na majini yao na Mungu wangu anajua, si lazima nimuulize maswali. Mungu, angalia wamesema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sababu ninajua yule Mungu ninayemwabudu anaweza akafanya nini. Halo. Najua Mungu wangu anaweza kufanya nini. Na ndio maana nikisikia mtu ameongelea kuhusu Mungu, nilisema kama kunitukana nitukane mimi, Mungu wangu muache akaa. Mungu wangu muache afanye nini?
Akae.
Nitukane mimi, huyu mtumishi gani? Mimi nitauliza Mungu, mimi ni mtumishi gani? Sasa Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilipokuwa nikitembeza ujumbe, wengine walisema ule mtumishi wa kichaa anahubiri peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile nilisema kilitokea ama kijatokea? Kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuhubiri si lazima. Mungu akikwambia peleka ujumbe mahali fulani, wewe usiende kuita wenye hawajaitwa, wewe ndio umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umefanya nini? Wewe ndio umeambiwa. Huyu mwingine ukimwambia nimeambiwa hata kuamini. Lakini watakuamini baada ya kuona matokeo. Sasa umeanza kusema yule mtumishi alikuwa akihubiri alisema hii ndio hii imetokea, alisema hii ndio hii imetokea, alisema hii ndio hii imetokea. Lakini kipindi kile walikuwa wafanye nini? Hawafuatilii. Lakini kuna neno moja mbili walisikia. Mungu akajua hao lazima wasikie hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chenye nilikuwa ninasema hakikushikamana na imani yao, lakini ilipotokea wakaanza kusema he, huyu mtumishi amekuja hapa tena, ngojea wachawi watakufa. Mimi sijaombea mchawi afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngojea wachawi watakufa. Mimi kwani mmesikia nikiombea wachawi wafe? Halo. Mimi niliwaambia Mungu anasema amechoka na uchawi wenu. Kwa vile umekuwa mwingi sana, mwisho umefikia. Ukiona umeroga mtu amekosa kurogeka vile ulikuwa umepanga, wachana na uchawi, njoo uokoke, tukuombee toba. Hivyo nimemwambia afe. Lakini baada ya kufa wanasema mimi nilihubiri wafe. Sababu nilikuwa nawaambia ukichelewa sijui Mungu atafanya nini. Sema ingine naachia Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mimi ni kama redio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitoe tu mfano. Unajua kuna tuseme kuna jirani zangu. Jirani zangu najua ni Wajaluo. Jirani zangu Wajaluo, hao ndio walitangulia, Wajaluo na Waluya. Mimi ni Mluya, hao ni Wajaluo. Tukishaenda kuangalia mechi ya Gor Mahia na FC. Sasa unajua hapa ni kati ya Waluya na Wajaluo. Waluya wote wanahamia FC. Wajaluo wote wanahamia Gor Mahia. Sasa unakuta wenye wanapigana ni wenye hata miguu imeenda komba, hawawezi cheza mpira.
Wanapigana tu.
Halo. Hata hawezi pewa nafasi aingie uwanjani. Ndio anapigana timu yangu kwanza asemi timu yangu, anasema tumeshinda, tumewapiga mabao. Yeye amepiga bao gani?
Hakuna. Miguu imepinda.
Halo. Yeye amepiga bao gani?
Hakuna.
Alafu nakuta kuna wengine anasikiza redio, wakishafungwa anachukua redio anaitupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile ametupa chini redio, mpira unaendelea uendelei?
Unaendelea.
Halo.
Mpira unaendelea.
Yeye ametupa redio chini, mpira unaendelea uendelei?
Unaendelea.
Unaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi ni kama ile redio, hata ukinitupa chini mpira unaendelea.
Unaendelea.
Kwa hiyo si ati vile umenitupa chini ati itashindwa.
Tunasonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpira unaendelea sababu wachezaji wako.
Unaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wachezaji ni Mungu na majini yao.
Ati
Bwana Yesu asifiwe. Wachezaji kina nani?
Mungu na majini yao.
Mungu na majini yao.
Majini yao.
Kwa hao waendelee, mimi niko hapa kuambia hamtaweza.
Hawawezi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mambo ya kiroho wewe utapigana vipi? Huwezi.
Hawezi.
Mimi mambo ya kiroho nitapigana vipi?
Hakuna.
Siwezi. Lazima niende katika ulimwengu wa kiroho, Mungu asimame na mganga aende kwa majini yake, majini yasimame. Kwa hiyo sitaki majini pigane na mimi. Mimi kukutana na ule mwanaume kwa mwanaume tupigane mangumi. Kama ni maroho, mimi nasukuma kwa maroho. Mungu ni roho. Ukinitupia maroho, naambia Mungu hiyo si yangu, ni yako.
Ni yako. Ni yako.
Bila wewe siwezi neno lolote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Lakini kama ni chenye ninakwambia hakijashikamana na imani iliyo ndani yako, haitakusaidia.
Ni bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi kitu chochote nakutana nacho, naambia Mungu naona, sababu naamini Mungu wangu anaona. Naamini anaona. Kwa hivyo sitakuwa kwamba mpaka niende nyumbani nijipange ndio nimwambie a. Saa hiyo hiyo barabarani nimekutana na kitu, Mungu na hii ni mpya. Hata sijui nifanyeje. Nisaidie nipite. Mungu na hii nayo sijui siku najua itatokea, sababu ninajua yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia imani yetu lazima ishinde ya hawa wachawi. Akiongea mahindi ikauke, wewe enda angalia mahindi yaanze kumea tena, mtakuwa mko draw. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa mko. Sasa ni nini kinasababisha angalie mahindi yakauke? Hiyo ninafaa kuuliza. Mbona mimi nikiangalia yakauke?
Ni uchawi yake. Uchawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua yeye ameangalia tu nini imefanya kazi.
Si uchawi. Imani yake ya uchawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ameangalia. Na hata mwingine ni mchawi ndio amekuja amesema, haya maharage yako yametoka vizuri, baada ya siku mbili yanakauka. Kumaanisha chenye alikuwa anaongea kuna imani ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa kinyume na kile anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sasa mimi nataka hiyo imani ya ndani ijue mkubwa wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikishajua mkubwa wako ni nani, shida hutapata tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Shida
Utapata.
hautapata tena. Si umeshajua imani yako ni nani? Kwa hiyo chenye unahubiriwa inatakana ishikamane na imani ambayo iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hapa ningekuwa kupeana watu kuolewa, wangeolewa wengi sana.
Wengi tungeenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tungeolewa tuache hizo zingine, hizo nyumba zingine.
Sababu naona kabisa huyu amechoka na hiyo nyumba na anataka kutoka na ameshatoka.
Zinasumbua. Eh?
Na anataka mtu mwingine tena, na ajue yule mwingine. Unaweza kuta kwa mwingine useme hata heri tumayo yule nilikuwa naye, huyu naye amezidi.
Amezidi. Zidi na usumbufu.
Ningejua ningevumilia pale. Ukifikiria kurudi, mtu ameshaoa mke na ameendelea na maisha, sasa unashindwa nitarudi aje pale. Na ndio maana uchawi uko inaingia kwa ndoa, sababu yule aliacha ile ndoa anaenda kwa mganga arudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko kwa hiyo ndoa na yule aliyeiacha anaenda kwa mganga arudi, sababu ameshajua vile kwa ile ndoa alikuwa amekuta, ila ameingia ni mateso matupu.
Arudi.
Alafu niambie mimi mchungaji, niombee mtu awache mume wake aolewe kwa mume mwingine. Sasa ile atapata shida, anaanza kusema yule mwanaume wako ulinipatia, mimi napatia watu wanaume.
Yule mwanamume wako
We, mimi napatia watu wanaume.
ananipa shida.
Eh? Yule mke wako ulinipatia, alikuwa wa kwangu ama wewe ndio mliongea naye?
Inaendaga hivyo.
Mtumishi, si uliniombea? Inaonekana maombi yako haifanyi kazi.
Na kumbe ni imani tu ndio ikuungana na yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye kinasababisha ndoa watu waachane ni imani na yale maroho ambayo yanafanya kazi, na hao watu walianza vipi maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia hapa, mwingine aliambiwa nitakununulia gari, amekuja amekaa kwa ndoa mpaka amezeeka, gari halijanunuliwa.
Amezeeka.
Amekaa mpaka amezeeka, utajengewa nyumba nzuri, ile nyumba uko nayo ni ya makuti.
Na makuti.
Umezeeka mpaka hiyo nyumba ya makuti imezeeka na wewe.
Uko ndani.
Na huko uliambiwa utajengewa nyumba nzuri.
Ama uko nyumba ya kupangisha.
Aheri ya kupangisha unaweza ukaficha ficha aibu. Ya kupangisha unaweza ficha ficha aibu. Ya makuti na uliambiwa utajengewa nyumba nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nilisema wale vijana ambao wanataka kuoa na wale wasichana ambao wanataka kuolewa waache uongo. Yule ambaye anataka kukuoa mwambie ukweli, kama ni kukuacha akuache.
Asikutese bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ukweli, kwetu sina nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu sina nyumba, labda ukija tutasaidiana tuone kama tunaweza jenga.
Nyumba.
Nataka harusi, jamani, mimi sina pesa ya harusi. Sababu wenye watakuchangia wengine hawana ndoa. Sasa yale maroho yao kwa ile pesa yao itaharibu ndoa. Hey.
Kabisa. Kweli. Karibu.
We dada, umetoa mchango shilingi ngapi? 2000. Mume wako ako wapi? Wachana na yule mjinga. Sasa huyu wameachana na mume ndiye amekuwekea pesa kwa ndoa.
Ana mambo yake mengi. Ana mambo yake mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye wamekuchangia wengi wao hawana wake, hawana wanaume. Mwingine ameoa wanawake kama wawili watatu wakienda, mwingine ameolewa mara mbili tatu wakienda, mwingine ako na watoto tano, kila mtoto na baba yake. Hao ndio wamekuchangia kwa harusi, halafu nataka hii harusi yako ikue.
Haikui. Utatoka tu uende uzae nje ndio ulete
Ataingia tu kwa nyumba, yule alikuwa na wanawake wengi, unaanza kuona wanawake wengine, unaachana na wakwako.
wakikuja. Wanakuja.
Sababu kile anafanya imani yake haijashikamana na hiyo. Hata mwingine akwambia wanaume ni kitu kimoja, uone hata mimi nimetoka kwa ndoa. Au wanaume ni kitu kimoja.
Wanasumbua.
Sasa huyu anakushikamanisha imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, kama utachangiwa harusi, ujue kuna maombi ya kuomba kabla hiyo harusi haijamaliza miezi 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia sasa tumefanya harusi, tunaenda honeymoon mwezi mzima. Honeymoon mnaenda kufanya nini? Honeymoon ni nini kwanza?
Huo mwezi wa asali uko wapi?
Asali hiyo. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mimi huwa nasikia peke yangu, eh? Tumefanya harusi, tunaenda honeymoon. Honeymoon. Ukifanya harusi, baada ya harusi ingia kwa maombi kukemea maroho ambayo ilijiinua kwa harusi. Wachana na mambo ya honeymoon. Utakuwa unatengeneza maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Utakuwa unafanya unatengeneza maisha ya baadaye.
Ya baadaye.
Sababu kuna watu ameleta nini? Ameleta zawadi akisema hii ndoa isikae miaka 2, hii ndoa isikae miezi 6, hii ndoa mtoto asizaliwe, hii ndoa wafarakane. Sababu kuna watu ambao walikuwa wanataka kuolewa hawajaolewa, kuna watu ambao walikuwa wanataka kuoa hawajaoa. Sasa wewe umechukua kipenzi changu cha roho ambaye nilikuwa nimesema kwamba huyu nitamuoa, halafu wewe umemuoa, halafu mimi naleta zawadi, nitaongea nini?
Wangu. Hakuna. Naongea machungu.
Ha?
Naongea na uchungu.
Nitaongea nini?
Hakuna.
Hata labda nikija na zawadi na mnongonezea pale, yaani umenikataa, eh? Wewe unaona anacheka, unafikiria ni harusi, ni ya furaha ya harusi, kumbe kuna msumari nimedunga.
Eh. Akitoka hapo anakuja kwako.
Unaona ninamkumbatia sababu ni harusi, huwezi sema hapana. Ninamkumbatia, na wewe umenikataa tu, bali mara tuende huku.
Eh, mzuri. Kumbe amenikataa.
Alafu wewe unatoka pale unaenda honeymoon, haya maroho yanakufuatilizia, yanakufuatilizia. Ukitoka honeymoon mmekosana.
Kosana naenda na yule.
Zile pesa ulipewa ndio unaenda kusherehekea nazo honeymoon.
Eh.
Na mtu anakaa kwa maombi huko kwa honeymoon, huko kwa honeymoon, wakosane, wafarakane, wafarakane, wakosane, asikute vile chenye alikuwa anatarajia, akute kimakosa. Sasa nyinyi mko honeymoon.